Jambo mtazamaji wa Matiya TV, niweze kukaribisha katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Leo ndani ya Sports Power moja kwa moja tunakuelekezea kunako timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari kocha wa timu hiyo Steven ameshaweza kusema kuwa kuna sababu mbalimbali ambazo zimeshaweza kupelekea kipa namba 2 wa timu hiyo Beno Kakolanya kuweza kusukua benchi tangu Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wake 2020-2021 iweze kuanza. Ikiwa Simba ipo nafasi ya pili baada ya kucheza mechi 5 na kujikusanyia pointi 13 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu. Kocha mkuu wa kikosi hicho Steven amesema sababu kubwa inayompa nafasi Aishi Manula kukaa golini ni uwezo wake. Manula amekaa golini kwenye mechi zote 5 ambazo Simba imecheza mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku kipa namba 2 wa kikosi hicho Beno Kakolanya akiendelea kusugua benchi bila ya kupata nafasi hata ya kudaka kwa dakika moja. Kwenye mechi hizo 5 Manula ameruhusu mabao mawili na kuondoka na clean sheet 3 mbele ya Biashara United, Gwambina na JKT Tanzania. Aliruhusu mabao dhidi ya Ihefu na Mtibwa Sugar. Steven amesema kuwa na nukuu, kufanya vizuri kwa Manula ni sababu ya yeye kuendelea kukaa golini. Aliruhusu mabao dhidi ya Ihefu na Mtibwa Sugar. Steven amesema na nukuu, kufanya vizuri kwa Manula ni sehemu ya yeye kuendelea kukaa langoni, lakini haina maana kuwa wengine hawawezi kufanya vizuri. Ni swala la kusubiri wakati kuona kwao itakuwaje. Ndivyo alivyoweza kusema kocha mkuu wa Simba Steven Kakolanya baada ya kutoa Simba akitokea Yanga, ambapo alikuwa ni kipa namba 1 msimu wa mwaka 2018-2019, hajawahi kuwa na uhakika wa namba kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu wa 2019-2020 alipotua, Steven alianza kumpa nafasi kikosi cha kwanza, ila baadaye alimrejesha tena benchi na kuanza kumpa nafasi Manula. Ilikuwa baada ya kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kunako anga la kimataifa tunaarifa kuwa huenda mashabiki wa soka nchini Uingereza wanaweza kurejea tena viwanjani hivi karibuni baada ya ombi la mashabiki kupata saini nyingi kutoka kwenye bunge la Uingereza, ambapo limepanga kuijadili taarifa hiyo Novemba 9 mwaka huu. Tangu Machi, serikali ilipiga marufuku mashabiki kuingia viwanjani kutokana na ugonjwa wa korona. Hivyo hatua hiyo endapo itafikiwa ni nafuu kwa vilabu vingi ambavyo vinategemea zaidi mapato ya mlangoni kuendesha klabu zao. Licha ya kuchezwa bila ya mashabiki, ligi hiyo imeendelea licha ya ukweli kuwa imepungua msisimuko na ladha yake, ambapo mpaka sasa zimechezwa raundi 4 tu. Timu ya Everton inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Uingereza ikiwa na pointi 12 wakishinda mechi zote 4 walizoshuka dimbani. Mtazamaji wa Matiya TV, hayo ndiyo yaliyoweza kujiri kunako ulimwengu wa soka kwa siku ya leo, ambapo tumeshaweza kushuhudia kuwa kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba Steven ameshaweza kutoa sababu ya kuwa kipa nambari 2 wa Wekundu wa Msimbazi Simba Beno Kakolanya ameshaweza kuwekwa benchi kwa sababu ya kipa nambari 1 Aishi Manula ameshaweza kuonesha uwezo wa juu katika kikosi hicho. Na kuna kwa anga la kimataifa ni kwa tayari huenda washabiki wakaweza kuruhusiwa kuingia viwanjani baada ya mlipuko wa virusi vya korona duniani. Hii ni Sports Power na mimi ni John Heka. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kukomenti video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.